So Kinyamwezi, wewe relax hapo hapo, tulia taratibu, kwa sababu tunafinya, yani leo vizuri bana, we disturbing airwaves. Wakati huo nataka nikueleze mambo mazuri sana ambayo actually yako hapa. Sisi ndo sisi.
Wengine mafisi.
Sisi ndo sisi, wengine mabibi.
Kama ilivyo taarifa ya KFS Security, eh? Si ndio?
Oh yeah, yeah.
Au unasemaje?
Sasa hivi kidogo tuko na ndugu zetu wa Kili Marathon au vipi bana, hawa Wanyamwezi kabisa, watu wabadi, watu wabaya.
Eh. Tony
Umeona hiyo? Watu wanakuambia I just wanna stay like Kilimanjaro Mountain.
Hapo unaitikia unasema Arusha,
Yeah.
Arusha, I just wanna stay like Kilimanjaro Mountain.
Africa, I'm Africa.
I just wanna stay like Kilimanjaro pale Moshi.
Moshi, na kama vile bado haitoshi.
Bado haitoshi, we coming the throne, tunakuja kuwasha moto mdogo mdogo bila kipotoshi, maana hatuji kuchekesha, tunakuja kuwakimbiza marathon na kuwafurahisha burudani, you know what I mean?
Ai. Nakuja na si ndio?
Yeah.
Oh, hizi hapa kidogo. Kama freestyle yako ina kitu hivi.
Kaka. BSS naona wanatangaza sana afu hawataki kupita sehemu kama hizi.
Ah, wapi?
Oh yeah.
Eh?
Wapi?
What?
Wapi?
Madam Rita, Master J, what a gwan.
Embu bana, embu.
What a talent.
Embu bana, embu bana.
Anyway, zawadi ya Lesa ameshapatiwa.
Ehe.
Zawadi ya Lesa hajapatiwa, lakini kwa sababu tupo na wahusika nadhani limeisha hilo.
Okay.
Yeah.
Anyway, sawa. Kwa hiyo washikaji zetu bana tunakutana nao pale Moshi.
Ah, see.
Yeah man, ni tarehe 21 na tarehe
Yo yo.
Hatari.
22.
Mm-hmm.
Unanielewa bwana? List imetoka ya artist ni ndefu bana, eh? Ni ndefu sana. Yaani pale Moshi pale
Day one na day two.
noma sana. Nimeona Mbosso.
Tilogi, Caesar, Tagatongandele,
Kuna majina fulani nilikuwa nataka ataje Lesa mwenyewe.
Sasa mbaya sana, eh?
Bahati nzuri kuna majina nilikuwa na delay kutaja.
Scott Mapuma. Your problem.
Ingeman.
Your problem.
Ingeman.
Ingima.
So yeah.
Alikiba. Pamoja na Joe Makini.
Oh yeah.
Hiyo ni ya siku ya kwanza ya 21st.
Siku ya kwanza eh?
Yeah. Day 2?
Okay. Nataka tukumbushe kwanza ile nini Ingeman?
Si ndio ile in problem
Si ni problem.
Ingeman.
Yeah.
ingima.
Day 2, day 2 kwa moto. Day 2 picha linaanza kwanza, tuna kijana wetu hapo mdogo wetu kutoka Wasafi, The Voice.
Oh yeah,
Okay.
Watu wanaenda kuganda pale kaka.
divorce. Aya.
Mbosso Khan Mshedede.
Wewe.
Watu wanarudishwa darasa la 7 mchaka mchaka. Si unajua marathon.
Nadhani tutamtafuta sasa yule mpenzi wetu sasa baada ya kukimbia kote ule nini?
Yeah.
Yuko Moshi tunaambia ameenda yuko riadha.
Yuko Moshi. Haya sasa. Yes sir. Kuna ule ulimtaja yuko day 1 Tili nini?
Ndio. Eh?
Tili Hogi.
Sihogi.
Tihogi in a building day 2 one more time.
Okay. Oh yeah.
Yeah man. Lakini pia tuna DJ Maphorisa on the thing. Hatari. Acha hapo sasa.
Oh.
Kuna yule anakuambia AG baby. AG
That's a Denkule gold.
Me, I want you.
Adekunle Gold all the way from Nigeria, ladies and gentlemen. Woo!
Mama.
Fuji album will be live performed there.
Yani very live tena.
Yeah. Fuji the album. So we loaded man, day 1, day 2 late. Cha kufanya ni tunakutana ndani ya Kilidom Moshi Golf Club pale. Kiingilio nadhani ni sawa sawa na bure. Imagine wasanii wote hao afu naambiwa kiingilio ni shilingi 20,000 kwa mtu mmoja, na VIP meza ya watu 10 rahisi sana shilingi milioni 3. Tickets zinapatikana kupitia website ya www.kililager.co.tz. Unachelewa nini? Yeah.
That's it bana, jimwae mwae, bonge la kiburudisho, Kilimanjaro Premium Love.
Hatari.
Kinyamwezi baba.
Wewe unanielewa. Wewe unanielewa.
Anyway, sawa bwana. Sasa leo bwana, kwa sababu tunaelekea Moshi tarehe 21 na 22 pale kupata burudani.
Yeah.
Tunaye moja kati ya watu ambao waliwahi kushiriki marathon, unaelewa bwana?
Ndio mambo yake.
Yani vitu sasa unaposema vitu
World Champion 2025. Boston Marathon.
ui!
World Championship London.
Ui!
Yani mambo yote ya marathon.
Hey, yaweke hapa.
Mimi nitasubiri muongee kuhusu kila kitu chake.
Yakabidhi. Hey.
Afu mimi nitawaambia kuhusiana na wizara yake ya ardhi.
Si ndio nimeiona mimi.
Nani mwingine namuona anavaa hivi viatu havai kila mtu kaka. Hivi wanavaa athletes fulani wakubwa duniani.
Oye. Noma kabisa.
Atatuambia yeye, sio kila mtu anavaa hivi.
Ladies and gentlemen,
Bana, kwanza kwa sababu pia nilipewa taarifa na pia ni askari jeshi, unanielewa
kwa mara ya kwanza.
Of course.
bwana eh. Sasa ili tumkaribishe bwana, mtu simame kidogo.
Intro yake fulani hivi.
Simame kidogo, simame.
Intro fulani hivi.
Bwana.
Mabibi na mabwana, lazima mizinga ilie
Si ndio?
Ah, okay.
mitano pia.
Really?
Bwana.
KG, tuletee mizinga mitano bwana, tuletee mizinga mitano.
Unauliza. Yeah, hii ni kwa heshima kwanza ya Kilimanjaro International Marathon.
Kwa heshima.
Yeah.
Hii ni kwa heshima ya Marathon Industries though dunia nzima.
Definitely.
Haya.
Hii ni kwa heshima ya jeshi la Tanzania.
Definitely.
Hii ni kwa heshima ya kiti cha enzi cha burudani.
Oya. Nipe moja hiyo.
Tunamkaribisha hapa Athlete Alphonce.
Wow! Leta KG hivyo vitu hivyo.
Graduate, fang. I said the danganila. A man fang man stand. I said the danganila. Graduate, fang. I said the danganila.
Moshi, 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 moshi. Ah. Oga. Oga, oga.
Go crazy.
Bana, karibu sana, karibu sana Alfred. Brother, karibu sana. Nafikiri hapa sio mara yako ya kwanza kufika.
Kwenye The Throne mara ya kwanza.
Naam, kwenye The Throne mara ya kwanza, lakini Crown amekwisha fika. Hapa ni nyumbani. So far unajisikiaje? Hiki ndo kipindi cha vijana, vijana wote wanatusikiliza sisi. Sisi ndo tuna mamlaka ya kuwaelekeza vijana nini wanatakiwa wafanye, kwa sababu gani wakiwa na bugudha na shurba, sisi ndo waga tunawatoa kwenye hiyo shurba, wanakuwa wako vizuri kabisa, wanakaa vere, alafu sasa ndo tunaondoka nao tunalijenga taifa. Unajisikiaje kuwepo hapa?
Kwa kweli kwanza ninawashukuru sana na niwape pongezi maana mmechangamka vizuri sana.
Oh yeah, makofi tafadhali. Oh yeah.
Kwa kweli mnawakilisha vijana vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa wale wanaosikiliza hata hii hamasa mlionayo ni hamasa kubwa sana.
Oh yeah.
Hongereni sana.
Safi sana.
Yes.
Hongera pia na wewe Alphonce Simbu, ili sio jina tu ambalo linatajwa Tanzania, ni jina linatajwa dunia nzima, ulimwengu wa michezo, especially kukimbia na vitu kama hivyo. Umetokea kwenye mashindano makubwa duniani, umefika nafasi za juu.
Naam.
Leo hii upo hapa na unabeba bendera na Watanzania wote nyuma yako. Ni heshima kiasi gani, ni furaha kiasi gani kuwa huyo mmoja kati ya wengi?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Unajua kufikia kwenye level hizi sio jambo jepesi, lakini wakati mwingine tunasema ni kudra za Mwenyezi Mungu. Wengi wanajaribu lakini wakati wengine hawafikii kwenye hizi level. Kwa mimi kufikia kwenye hii level ya kimataifa na kuwakilisha nchi na kupata medali, kutoa medali mbalimbali ni jambo la kheri. Kwa kweli ninajisikia fahari sana kama Mtanzania ambaye tokea Tanzania na kufanya mambo makubwa duniani ni fahari kubwa kwa kweli.
Hivi so far sasa hivi jeshini unahudhuria sana ama kwa sababu ya hizi mishe zimetokea, tumekuwa wakubwa, medali, heshima imekuwa kubwa, tumejikita zaidi huku ili tuendelee kutengeneza heshima zaidi, au tunaingia tuna kutoka, lakini jeshi ndo kazi mama?
Jeshi ndio kazi mama kwa sababu ndio mimi niko chini yao na maelekezo yote napata kutoka kwao. Lakini nawashukuru kwa sababu wananipa muda wa kutosha wa kufanya mazoezi na kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndio maana mnaona nafanya vizuri kwa sababu yao. Na mimi wakati mwingi nafanya juhudi kubwa sana ili niweze kufanya vizuri, nisiwaangushe, kwa sababu unajua viongozi wakikuamini lazima ufanye uaminifu na kufanya kile ambacho kinatakiwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
So far unaenda kushiriki mbio za kilomita ngapi pale Moshi?
Pale Moshi.
Kwanza samahani, nimeambiwa hivi Traveler, itabidi yeye atuambie ni kitu gani exactly anaenda kukileta kwenye Kilimanjaro International Marathon sasa hivi.
Naam.
Sio kama mshiriki, sio nini, na tumeambiwa yeye ndo ataweza kuelezea exactly role ya Alphonce Simbu kwenye Kili Marathon 2026.
Okay. Oh, okay.
Yes, Kilimanjaro pale Kilimanjaro Marathon, nikiwa chini ya udhamini huu wa Kilimanjaro Premium Lager. Yeah. Kilimanjaro Premium Lager wamekuja na kampeni moja ambayo inaitwa Vya Kwetu Vizuri. Yes, yeah. Ule yes, yeah.
Kwetu vizuri.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba lazima tuvipende vya kwetu, na tukijaribu kuangalia bia Kilimanjaro ndio bia halisi ya Kitanzania, na wakamuona Alphonce Simbu kwamba ni Mtanzania halisi, na kwa kupitia kampeni yao hiyo ya Vya Kwetu Vizuri, wao wameniona mimi ni mzuri kwa sababu ni Mtanzania, na sasa Mimi ninatumia nafasi hii pia kuendelea kutoa hamasa kwa wale ambao bado hawajapanga kwenda Kilimanjaro kwa ajili ya Kilimanjaro Marathon. Tumia nafasi hii kuwaalika ili tukutane pale Kilimanjaro na kuwapa hamasa wale ambao watashindana, na mimi nitashiriki na nitakuwepo Kilimanjaro kwa kweli.
Wow.
Yes.
What a good news. So kitaalam ni kwamba International Marathon ya Kilimanjaro mwaka huu inaenda kwa level zile za kimataifa. Ndio maana Alphonce Simbu yuko hapo kutia hizo nuts za kimataifa
Yes. Yeah.
Si ndio?
jamani. So dunia inaangalia.
Sema tuko vere.
Ulipouliza sasa kilomita ngapi? Itakuwa ni eti
Ndio nilikuwa natamani kujua ndio umesema utafanya hivyo lakini utashiriki kilomita ngapi? Mimi nataka, unajua mimi nataka nijipime, nataka twende sawa bana.
watamani naye sawa. Kaka, kaka, nakuhurumia kaka.
Unaweza kwenda kilomita ngapi wewe?
Hapo tu.
Utakoenda wewe basi itakuwepo.
Unavyoweza wewe ndio sisi tunataka.
Kwamba mnapotaka ndo mimi ninapotaka ndo nyewe mnataka.
Na yes. Yes.
I say mimi naondoka kilomita
Kuna 5, 21 na 42.
42.
ibidi mimi niondoke 42. Mnaniambiaje?
Hiyo ndio unaweza au unayotaka wewe?
Au nitakuja The Throne natangaza huku na sielewi.
Mimi kama mwakilishi wa Alphonce Simbu, sisi tunakusikiliza wewe. Ukitaka kilomita 100, ukitaka 120, yani we good.
We good. We good.
Sisi ni wewe na wewe na sisi.
Kweli?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Like, mimi kiukweli nitakimbia kilomita zisizidi 21. Sio kanitoa kichwa bure.
Basi sisi inabidi tumfuate anakoenda.
Tunakufuata.
Tunakufuata.
Mdogo mdogo.
Basi tutakuwa hapo. Yeah.
Okay, basi nitashukuru sana. Unakuwa unanipa experience kwa sababu napenda mazoezi
Yeah.
Hivi hizo
kidogo.
Yeah.
ambazo atataka traveler kilomita 21, si zinaweza zikawa ndio kilomita zako fupi sana kukimbia katika maisha yako ya riadha?
Yes, hiyo ni nusu ya ile full marathon ya kilomita 42. Ni nusu yake. So ukimaliza hiyo 21 unaanza upya. Yeah, unaanza upya. Kwa hiyo ukija conclude ndio inakuwa 42. Yes.
Mimi natamani uniambie wakati umekwenda Ulaya kushiriki zile marathon na hatimaye ukaibuka kidedea na kuwa mshindi.
No.
Tanzania wa kwanza medali ya dhahabu.
Mtanzania wa kwanza of course. Yani ni noma. Yani tuko na mtu special, unanielewa bwana?
Yes.
Na umeshaona marathon za hapa Tanzania zikifanyika.
No.
Ni kipi ulijifunza kule exactly? Unatamani wakati mwingine labda tukikiongeza na hapa nyumbani tunaweza kuwa na marathon bora mwisho wa siku miaka ya mbeleni tukawa tuna marathon ambayo inaweza kufuatiliwa na dunia nzima, ikawa ina hit kama vile ambavyo wenzetu wa Ulaya wanafanya.
No. Kwa kweli kwanza nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza waandaji wa Kilimanjaro Marathon. Wanajitahidi mpaka Kilimanjaro Marathon sasa ni international marathon. Yes, inafika hivyo. Na mara kila mwaka huwa wanafanya maboresho ya kuwezesha hiyo inakuwa bora zaidi. Lakini unajua kule nje tofauti, kwa sababu unakuwa kule nje wakati unakimbia kwanza ile barabara inayotumika inafungwa. Kwa hiyo hakuna gari wala pikipiki wala chochote kinachokatiza isipokuwa ni wale washindani tu. Yes. Unaona? Kwa lakini pia kwa Watanzania pia wanaendelea kuwa na experience kubwa na wanaendelea kuziboresha zile mbio zetu ambao waandaji. Kwa kweli mimi nawapongeza binafsi.
Nikushukuru sana ndugu.
Unasemaje?
Mimi natamani
Nilikuwa natazama time yangu inanikimbia kidogo, yeah, man. Lakini pia kidogo nilikuwa nataka uniambie, najua una familia,
Naam. Yes.
watoto wako unawaona wakija kwenye kile kitu ambacho unafanya, wakipenda mazoezi, wakipenda riadha, na kama hawapendi, unadhani ukiwachunguza wanapenda nini zaidi ukifanya?
Kwa kweli kijana wangu wa kwanza anapenda sana riadha. Na kuna mbio fulani ziliwahi kufanyika, mbio za nyika, tunaita mbio za nyika. Ziliwahi kufanyika pale Arusha na alishiriki kwa upande wa watoto na alikuwa mshindi. Yes, na lakini bado yuko shule, na siku moja alikuwa ananisimulia kwamba waliwahi kwenda uwanjani wakazunguka ule mzunguko mmoja akawa wa kwanza kwenye darasa lake.
Oh. Oh yeah.
Kwa hiyo naona kama ana
Nyayo.
No.
mwelekeo.
like father like
Kwamba like
Yes.
son.
father like son. Ana umri wa miaka mingapi?
Yes. Ana miaka sasa ana miaka 10.
Ana miaka 10. Darasa la ngapi?
Yes. Darasa la 4.
Darasa la 4.
Yes.
Anaitwa Abednego.
Abednego.
Na Ulaya.
Utadedicate wimbo mmoja kwa ajili ya Abednego. Utaambia huu umetoka kwa wajomba zako na shangazi yako.
Wa Bele 9 kaka, Bele 9. Unajua kama msanii Bele 9 naye anaitwa kwa hiyo
Abednego. Naamini pia Simbu huwa unasikiliza muziki
Mara chache sana.
mara chache sana. Aina gani ya muziki huwa unapenda kuusikiliza?
Mimi of course napenda miziki ya gospel na miziki ya bongo flava na napenda sana sana sasa. Hapo.
Kisanga.
Namna ya kuimba na namna.
Hapana, mimi sitaka uimbe. Mimi nataka tu niambie ni nyimbo gani either ya Bongo Flava ama ni ya gospel ambao unaisikiliza sana. Unapenda ukisikiliza inakupa faraja, inakupa amani, inakuonesha kwamba wewe niko na nguvu sasa hivi, ari mpya, tunakimbizana. Utu na kazi, tunasonga mbele.
Ngoja utanipa muda kidogo nifikirie.
Wakati anafikiria, nataka kitu kimoja. Unajua naamini kila marathon wage na experience tofauti. Kila mwaka wanakuja watu wapya ambao hawajawahi kukimbia lakini wanatamani kwa mara ya kwanza.
Na.
Wewe ni mtu na experience unajua. Natamani uongee na wale ambao tayari wameshachukua form za Kilimanjaro International Marathon na wanakuja kwa mara ya kwanza.
Na.
Pengine ni procedure zipi, ni vitu gani ambavyo inabidi wajiandae navyo kwa kilomita 5, 21 au 42 ili tu wawe na wakati mzuri wakati wanafanya marathon.
Kwanza kwa wale ambao wanakuja kukimbia kwa mara ya kwanza ambao hawana uzoefu mkubwa kwenye hizi mbio, kuna kitu huwa tunakizingatia sana. Kwa mfano huu wiki sasa, hii wiki ndio inaenda kuangukia Kilimanjaro Marathon, sio? Lazima uhakikishe unakunywa maji ya kutosha kabla. Yaani kwa hii wiki jaribu kunywa maji. Usisubirie upate kiu. Lazima uanze kunywa maji sasa hivi, na ujiandae utafute kiatu chako kizuri kwa ajili ya mashindano. Yes. Alafu sasa uwahi Moshi pale urelax na mwisho wa siku basi uweze kukimbia vizuri.
Hivyo waga inaruhusiwaga kukimbia huku unasikiliza music?
Yes, kama mtu sio ule mshindani anataka kushinda kabisa, inaruhusiwa, si unaburudika huku unaendelea.
Shukrani sana Mr. Simbu, tunakushukuru sana kwa time yako kwa kuja na tumepokea madini mengi sana na inshallah tutakutana hapo Moshi tarehe 21 na 22.
Na
Ila wimbo umeukumbuka?
wimbo kumbusha basi.
Bado hujakumbuka. Basi ukiukumbuka utatuambia. Ndugu zangu, tutarudi, tutaconnect na dunia. Bwana Simbu alikuwepo hapa, lakini tutakutana Moshi Kilimanjaro International Marathon 2026. Hatari, sisi bado tuko hapa leo. Unanielewa vizuri eh?
Yenu tunajua mko na option, but vibe, we got vibe. Sisi Smirnoff, we got vibe na we got vibe to show.
Yeah. Oh yeah, that's what we do.
Tunapenda, of course we do we. Tunawapenda marafiki, na ndio maana sisi tunataka tuweze kuenjoy na marafiki. Hakiharibiki kitu, flavors mbalimbali ambazo unazitaka, basi Smirnoff tunakugaia na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Endelea kuenjoy, endelea kuwa vizuri. Ndio kwanza mwaka bado ni mchanga mchanga. Party bado ni nyingi sana, and Smirnoff sisi hatujafungua party yoyote. Just chill.
We talk about no address party.
Sisi party zetu sasa ni hatari, ni hatari kweli kweli. Make sure unakuwa miongoni mwa watu ambao wana enjoy vibe hili hapa kutokea Smirnoff. Tafadhali sana hakikisha una umri wa miaka 18 na zaidi, and tafadhali sana kunywa kistaarabu.
Yeah man, basi ikawe heri. Wakati huo jamani, wakumbushe tu kwamba leo ndo tarehe 16 au vipi?
Kumbushe. Ndio.
Mujibu wa message naziona hivi, idi kama hapa hivi. Mmenunuliwa maabaya?
Hapo. Pashmina.
Pashmina.
Ile pazia. Jamani, wapenzi wamenunulia pashmina.
Ah?
Hiyo unajua alafu next gen fashion. Maana kuna abaya alafu kuna hiyo mapazia.
Pashmina hatari sana.
Yaani hayo mapazia yako ya low na low price kabisa.
Ah, mnanichanganya sana.
Unamnunulia mama watoto pale, anaenda kushona mshono wake anautaka, anapendeza mashallah.
Oye. Kina mama mtatua.
Anapata abaya, anapata pashmina la chai asubuhi, anapata pashmina la kuendea kumtembeza mtoto, alafu ile abaya la kuwa la kutoka na baba.
Ndio. Ah, sema he wallah.
Mapashmina hayo.
Mawili.
Hapo hujasema ule Msomali wa kuswalia asubuhi.
Aha.
Kwa hiyo Msomali, pashmina wa kupikia, alafu pashmina kupeleka watoto beach, alafu kuna abaya kutoka na baba.
Ndio. Si ndio? Ndio. Ah, kisha rudi kutoka bichi sasa. Ah, hayawi hayawi.
Nguo hizo. Sijasema hina. Ya amna hapo 30,000.
Hina sasa. Ndio.
Sijui unanielewa.
Na nimeambiwa kwamba watu kuna hina.
Accessories.
Kuna accessories sijui mmetuwekea si ni dhahabu.
Accessories. Sijui unanielewa.
Ah, mtatua.
Sijaongelea manukato.
Ay. Bana, huyu bana hata huyu wewe bana unaweza kuwa wewe ndio kwa shasahau habari za manukato, watu wanalilia habari tu peke yake. Unaweza
Sasa abaya litavaliwaje bila kunukia?
ah bwana.
Abaya asili yake manukato na accessories na hina.
Jamani, pesa zimetoka jamani.
Sijasema kuhusiana na nywele. Human hair Peruvian sijui nini.
Ba, acha bwana. Maskara vipi?
Kama makeup fulani vikapoda kama mkono mmoja tu wenyewe wanasema.
Fashion.
Unajua?
Unajua leo next gen bana, Jumatatu waga ni fashion. Sasa sababu tunaelekea Idi, naambiwa hizo watu wanajitengeneza yani.
Yani, you know? Course. Yani anakuwa mtoto mzuri kama ua.
Aisee. Ukimtazama unasema hivi huyu ndo mama nani kweli mbona kama au AI.
Huyu mama nani jamani? Mke wangu mzuri maskini simtunzi tu. Jamani, mpe nguo 4, idi hapa, accessories zake swafi kabisa, hii nakapaka bila tatizo, nywele zimependeza nzuri swafi kabisa.
Of course. Ndio.
Kibunda cha kutoka out sasa.
Yaani hapo vyote lakini pia mwishoni tutatoa na kibunda.
Hapo essence.
Bana tutarudi huyu bana na wanaume kama tulivyokubaliana. Sawa? Mimi sitaki kuongea kitu. Sitaki kuongea neno lolote, ila wanaume mnajua tulichokubaliana kwenye kikao.
Yeah, problem.
Ama ni clock it. Ai bana, tuko hapa bado Travel Bang Leicester City, KG the DJ, na baadaye tutakuja kuconnect na dunia kwenye VPN of course.
Yeah.
Sasa hivi kidogo acha tu pay bill to relax. Unanielewa vizuri, to refresh au vipi? Na wanasema music it's therapy.
Namna hiyo.
Sawa sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.